Wanahabari, nimewaita hapa kwa tarehe ya leo kwa lengo mahususi la kuwapa taarifa. Ya kwanza ikiwa ni taarifa ya kukamatwa kwa mtuhumiwa aliyechapisha habari za uongo mtandaoni kuhusiana na ugonjwa wa Corona COVID-19. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro mapema tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2020 majira ya saa 3:30 katika mtaa wa Market wilaya ya Moshi lilimkamata mtuhumiwa anaitwa African Son of John Mlay mwenye umri wa miaka 58 mkazi wa Kiborloni Moshi kwa kosa la kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo mtandaoni kuhusiana na ugonjwa wa Corona COVID-19, kwani taarifa aliyoichapisha inakinzana na takwimu za ugonjwa na zinazotolewa na mamlaka husika, yani Wizara ya Afya. Katika taarifa alizochapisha mtuhumiwa African John Mlay zilikuwa zikisema hivi kwamba ni kwa nini serikali ya Tanzania inaficha sana takwimu za ugonjwa wa Corona. Kumekuwa na usiri mkubwa na kwamba ugonjwa huu wa Corona kiukweli upo Tanzania na kuna wagonjwa zaidi ya 200 wa Corona, na mpaka sasa waliokufa kwa Corona ni wagonjwa 4, na hii yote imefanywa kwa siri na serikali ya idara na idara za takwimu. Baada ya kuchapisha taarifa hii, vyombo husika ikiwa ni jeshi la polisi kushirikiana na TCRA walianza kufuatilia taarifa za mtu huyu, na alikuwa amezisambaza katika mitandao ya kijamii ya Instagram, WhatsApp, Twitter, jambo ambalo limelenga kupotosha jamii juu ya ugonjwa huu hatari, lakini pia kufifisha juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kupambana na ugonjwa huu hatari. Upelelezi wa shauri hii umekamilika na tunatarajia kumfikisha mtuhumiwa mahakamani mara moja. Nipende kutoa rai tu kwa wananchi wote kwamba jambo lolote ambalo huna uhakika nalo na huna ulazima wa kulituma kwenye mitandao ya kijamii usifanye hivyo ili kuepuka kuingia kwenye mkono wa sheria. Jeshi la Polisi liko macho maeneo yote hadi huko kwenye mitandao, na lolote utakalolifanya kinyume na sheria utawajibika nalo kisheria, na hatutakuwa na huruma au muhali kwa yeyote yule atakayekuwa ametualika kumshughulikia. Taarifa za ugonjwa wa Corona sio ya kufanyia mzaha mtandaoni na kuwatia watu hofu kwa kupitia taarifa ambayo inalenga upotoshaji.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.